Baada ya mwanaume mmoja kuwakatakata kwa panga mpenziwe pamoja na mwanawe kutokana na kile kinachosemekana kuwa ni mzozo wa kimapenzi. Baadaye mwanaume huyo alipigwa kitutu akafariki dunia. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Marakwet Magharibi Fanuel Nasio amesema kuwa baada ya mwanaume huyo kutekeleza kitendo hicho alijaribu kutoroka, ila wakazi wa eneo hilo walimkimbiza na kumshika kabla ya kumpiga na kumuua. Mwanamke huyo pamoja na mwanawe wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Cherang'any huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Kitale.
Kama anatolewa nje. Ya pili ikawa ni mama. Tukauliza mwenye amefanya maneno ameenda wapi? Tukaambiwa ametoroka na amekimbilia nyuma. Tukapambana sasa kutafuta mapikipiki yenye ilipeleka hospitali. Sasa hao wakaenda hospitali.
Nasikia hiyo kijana alikuwa ameingia hiyo nyumba karibu safari mbili tatu. Sasa nafikiri bila amekosa chakula hasa kupelekea hiyo mtoto. Sasa hii msichana akifukuza yeye, nafikiri chanzo kama hiyo. Mtu naona mimi nalisha yeye jana na leo, alafu nanifukuza leo. Kwa hivyo problem kubwa sana ni poverty ile iko chini hapa.
The OCS received a report that there's an assailant who had attacked a nurse at the Biden Clinic within Kapcherop Township. He rushed at the scene and it was confirmed that one by the name Nation had attacked the nurse at his house, whereby he used a panga and he seriously injured the nurse on the forehead. And after that, he turned to the son of that nurse. He also injured the son.
Vyama vya walimu nchini ikiwemo KUPPET na